Saa za mwisho wa dunia zimekaribia. Hivi sasa mwanadamu ameshashuhudia nyingi kati ya dalili zilizotajwa kuwa dalili za siku za mwisho ama dalili za kiyama. Zimebaki dalili kubwa kubwa tu, mfano kumuona Masihi Yesu ama Isa ibn Maryam akirudi duniani. Lakini kabla ya ujio wa Yesu, dunia itakumbwa na pigo moja zito, ujio wa mpinga Kristo, Masihi Dajjal. Maandiko yanasema, ama kwa hakika duniani hajapata kuumbwa kiumbe ambaye ni mtihani kwa walimwengu ama mtihani kwa wanadamu kama alivyo Masihi Dajjal. Firauni na ushenzi wake wote, hata umzidishe mara 1000, hawezi kufikia mitihani atakayoifanya Masihi Dajjal kwa walimwengu. Ukweli na undani kuhusiana na Masihi Dajjal ukoje? Ni nani huyo Masihi Dajjal ama mpinga Kristo? Anafananiaje? Na lini hasa atakuja katika dunia hii? Leo tutazama katikati ya hadithi za masahaba wa Mtume na kuichimba kwa kina undani wa kisa cha Masihi Dajjal, pia kwa msaada wa Qur'an, Biblia, kitabu cha Ufunuo, pia vitatuongoza vyema kumweleza Masihi Dajjal ni kiumbe wa namna gani. The Story Book hii leo ni kisa cha kuogofya cha mpinga Kristo, Masihi Ad-Dajjal.
The Storybook.
Hadithi na ianzie ile siku ambayo Ibilisi alilaaniwa na Mungu baada ya kukataa kumsujudia Adam. Simulizi toka maandiko matakatifu ya dini ya Kiislamu yanasema siku ile shetani analaaniwa na Mungu alitoa ombi moja kwa Mwenyezi Mungu. Ibilisi alisema, E Mungu, ninaomba nipe uhai wa kuishi mpaka siku watakapofufuliwa watu. Na Mungu akamjibu, wewe utakuwa ni miongoni mwa hao watakaobakishwa waishi kwa muda mrefu. Simulizi hii inaashiria kuwa si Ibilisi pekee atakayekuwa kiumbe aliyeishi tangu mwanzo wa maisha ya kizazi cha binadamu mpaka mwisho wa kizazi cha binadamu. Sasa swali likaja, kama ni hivyo, huyo kiumbe mwingine ambaye Mungu kampa umri wa kuishi muda mrefu kama Ibilisi ni nani? Wanazuoni wanatoa jibu ya kwamba dalili zinaonyesha kiumbe huyo atakuwa ni Masihi Dajjal ama mpinga Kristo. Na swali lingine ni kwamba Masihi Dajjal, mpinga Kristo, yeye ni kiumbe wa asili gani? Alikuwa ni malaika au ni kiumbe gani? Wanazuoni wa Kiislamu wanasimulia kuwa ziko dalili ya kwamba Masihi Dajjal alikuwa ni miongoni mwa watoto wa Adam. Inasemwa kuwa kile kisa cha watoto wa Adam, Habil na Kabil. Kabil alimuua nduguye Habil kwa wivu. Hiki ni kisa chenye mapana yake, tutakisimulia siku nyingine. Lakini baada ya Kabil kumuua nduguye, Quran haikusimulia vyema ni nini kilifuata kuendelea katika maisha ya Kabil baada ya kumuua nduguye. Hapa wanazuoni wanachambua kutokana na dalili mbalimbali, kwa kiasi kikubwa Kabil ndiye atakuwa Masihi Dajjal. Na maisha yake si ya kawaida. Tangu kipindi hiko amekuwa akiishi na kutokea katika vizazi vya manabii mbalimbali, na atatokea kama binadamu wengine kwa kuzaliwa kama kawaida. Na ndiyo maana Mtume Muhammad alipata kusema hakuna nabii yoyote aliyepita isipokuwa aliutahadharisha umati wake na Masihi Dajjal ama mpinga Kristo. Maulamaa wanasimulia kisa cha anayeaminika kuwa Masihi Dajjal ambaye alijitokeza enzi za Nabii Musa. Enzi zile wana wa Israeli walipokombolewa na Nabii Musa kutoka kwa Firaun, basi wakati wanasafiri katika jangwa la Sinai, siku moja Nabii Musa ikamlazimu awaache wale wa Israeli kwenye jangwa la Sinai, naye akapanda katika mlima Sinai akaenda kukaa huko siku 40. Huko ndiko alikozungumza na Mungu. Wakati Nabii Musa yuko mlimani, huku aliwaacha wana wa Israeli na nduguye. Kwa Waislamu wanamuita Nabii Harun na kwa Wakristo wanamuita Harun kuhani mkuu. Lakini wakati huo miongoni mwa wale wana wa Israeli Akatoka mmoja wao na kusema, kama Musa katoka kumfuata Mungu wake na akatuacha hapa sisi peke yetu, basi nasi tumtafute Mungu wetu wa kutusaidia hapa. Mtu huyo aliyewagharibu wenzie kwa uovu huu alikuwa akiitwa Sabiri. Sabiri alikuwa ni mwenye nguvu ya ajabu ya ushawishi kiasi akawadanganya mno wale Waisraeli. Sabiri akawashauri wale wana wa Israeli wayeyushe dhahabu waliokuwa wameibeba, akiwaambia kuwa ni namna ya kuwapunguzia mizigo katika safari yao. Kisha dhahabu ile akaiyeyusha na kutengeneza sanamu la ng'ombe, ng'ombe wa dhahabu. Sanamu hiyo akaitengeneza kwa ujanja na hadaa zake, ikawa inatoa sauti fulani ya ajabu toka ndani. Hili likawafanya wale Waisraeli kukengeuka mno, kwani Sabiri alimfanya ng'ombe huyo kuwa ndiye Mungu wao. Nabii Musa aliporudi kuona shirki hii ya kumfanya yule ng'ombe wa dhahabu kuwa ndiye Mungu, basi Musa alikasirika mno na akamchukua yule ng'ombe na akamharibu na kumrusha akamtosa baharini. Sabiri hakuridhika na lile, hivyo akaamua kutoka na kuachana na Musa na Waisraeli wake, akaenda zake. Inaaminika Sabiri alikuwa ndiye Dajjal alijitokeza enzi za Nabii Musa na Waisraeli wake, kwani hata wana wa Israeli walipojitetea kwa Musa baada ya kukengeuka, wanasema kwamba mtu huyo alikuwa na ushawishi wa ajabu mno na wasingeweza kumpinga. Inaaminika tukio hilo lilitokea katika jangwa la Sinai, eneo ambalo kuna vilimi au ncha mbili za Bahari Nyekundu, na katika ncha ya kulia ya Bahari Nyekundu inagusa mpaka wa nchi ya Israeli ya sasa, na pia inagusa mpaka wa nchi ya Jordan, na pia sehemu paitwapo Neom City, mji wa Neom, mji ambao ndio unajengwa hivi sasa kwa kufuru kubwa na jeuri ya pesa ya Waarabu wa Saudi Arabia. Hebu turuke na hadithi yetu toka katika miaka ya Adam na miaka ya Musa na tuje tuzungumze kinachoendelea katika dunia ya sasa.
The Storybook.
Dunia imewahi kuwa na majiji makubwa ya kifahari yenye luxuries na starehe za kila namna, ila matajiri wa Kiarabu wa Saudia wanafanya kufuru hivi sasa. Kaskazini mwa Bahari Nyekundu, yani Red Sea, mashariki mwa nchi ya Misri na kusini mwa nchi ya Jordan na Israeli, liko eneo katika nchi ya Saudi Arabia, eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 26,500 kwa eneo la nchi kavu na kilomita 460 kuingia baharini toka fukwe za Bahari Nyekundu. Katika eneo la Tabuk, kaskazini magharibi mwa Saudi Arabia, panapojengwa mji wa kifahari ambao haujapata kutokea duniani, mji ambao unasemwa ya kuwa utadhihirisha nguvu ya pesa na maajabu ya teknolojia. Wanaweka ahadi mtajazana kwenda kutalii na kushangaa. Jiji hilo la maajabu limepewa jina la Neom. Kwa herufi za kuandika jina hilo ni Neom, jina linaloundwa kwa kuchanganya neno la Kigiriki cha kale, neno neo lenye maana ya new, yaani kitu kipya, na herufi M ya mwisho ni kifupi cha neno la Kiarabu mustakabal, ambalo tafsiri yake ni future ama hatma. Matajiri wenye wazo la kuujenga mji huu wanasema kwamba jinsi ambavyo mliamini dunia baadaye itakavyokuwa na maendeleo makubwa na ya kushangaza, basi wao wanawaonyesha kuwa bado mlifikiri kwa udogo. Wao wanaweza kufanya jambo kubwa kuliko hilo, na tena mji huo wataishi watu wenye mawazo makubwa ya kustaajabisha ambayo sisi binadamu wengine wala hatuna akili za kuyawaza. Wanasema katika mji huo wamefanya kufuru ya kutengeneza mwezi wao wenyewe. Wakiutaka mwezi huo wanauwasha, unaandama, wanaenjoy mbala mwezi wakiwa ufukweni na wakijisikia wana uzima mpaka kesho tena. Na utakuwa ni mwezi mkubwa wenye kudhihiri katika namna ambayo ni sawa sawa na ule mwezi wa Mwenyezi Mungu mnaojua. Pia zile habari za kwamba kuna magari yaliyotengenezwa yenye uwezo wa kupaa, basi katika mji wa Neom wamepanga huo ndio utakuwa usafiri wa kawaida kabisa. Sisi huku Bongo tumezoea kuita taksi. Taksi zitakazokuwa zinatumika katika mji wa Neom zitakuwa ni magari yanayopaa. Na pia katika mji huo binadamu watadekezwa, kuhudumiwa, kufanyiwa kazi zote na maroboti. Na pia zamani tulisikia simulizi za uwepo wa dinosaurs.
Basi huko mji wa Neom wanajenga mbuga mfumo wa Jurassic Park, yaani kama ilivyokuwa dunia ya dinosaurs. Na hao dinosaurs mtawaona wakiranda kwenye mbuga hiyo. Wanasema wanawatengeneza kwa teknolojia waitwayo animatronic lizards. Na vingine vya ziada ni kwamba kama huwa mnayashangaa maghorofa ya Hong Kong, New York, Shanghai na Dubai, jinsi miji hiyo ilivyojengeka kwa maghorofa ya kutisha ya kitajiri, basi hamjashangaa bado. Jiandaeni vyema kustaajabishwa na mji wa Neom. Mwanamfalme kichwa wa Saudi Arabia, Prince Muhammad bin Salman na wenzake wajenzi wa mji huo wamepanga kutumia dola za Kimarekani bilioni 500. Narudia, bilioni 500, sio milioni 500, bilioni 500 dola ya Marekani, sawa na shilingi za Kitanzania quadrillion 1 trilioni 152 bilioni 500 na milioni 24 laki 9 na ushee. Saudi Arabia inalenga kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa mji wa Neom ifikapo mwaka wa 2025. Hayo niliyoyasema ni kwa mujibu wa chapisho la Ruth Michaelson la Jumatatu ya Mei 4 mwaka 2020 katika ukurasa wa jarida maarufu la The Guardian, makala iliyobebwa na jina It's Being Built on Our Blood, The True Cost of Saudi Arabia's $500 billion Mega City. Sasa nikujuze jambo, utaniuliza kwa nini nimetoka kusimulia habari za mpinga Kristo ama Masihi Dajjal enzi za Nabii Adam na enzi za Nabii Musa, kisha nikaruka kuja kukusimulia habari za mji huu wa Neom. Fahamu ya kwamba imezoeleka miji huwa na minara au masanamu ambayo huwa ndiyo nembo ya mji husika. Mfano, mnara uitwao Eiffel Tower ndiyo alama ya mji wa Paris, na lile sanamu liitwalo Statue of Liberty ndiyo alama ama nembo ya mji wa New York. Jengo la kale liitwalo The Colosseum ndiyo alama ya mji wa Roma, na hata hapa Dar es Salaam lile sanamu la askari la posta ndiyo nembo ya mji wa Dar es Salaam. Basi huu mji wa Neom wenyewe wamepanga kwamba landmark ya mji huo, yaani alama au nembo ya mji huo, wataweka sanamu kubwa la ng'ombe wa dhahabu. Nikirudi nyuma katika kisa nilichokusimulia awali, kisa cha Nabii Musa, napata wasiwasi ninapoona mji huu ambao kwa ramani ya sasa ya dunia unatazama moja kwa moja Bahari Nyekundu, ambapo Musa alimtosa yule ng'ombe wa dhahabu aliyetengenezwa na Sabiri na kumfanya ng'ombe huyo kuwa ni Mungu. Na tena sanamu la ng'ombe huyo litakalowekwa kama alama ya mji wa Neom litasimamishwa likitazama Bahari Nyekundu pale pale ambapo Musa alimtupa yule ng'ombe wa dhahabu wa kwanza aliyefanywa kuwa Mungu. Wanazuoni wanasema ujenzi wa Neom City, ujenzi wa mji wa Neom, inaonyesha dalili ya kuja kuubeba urithi wa yule ng'ombe wa dhahabu wa enzi zile za Musa. Wanazuoni wanasema dalili zinaonyesha muda wa kuja Masihi Dajjal umefika, wakati wowote atadhihiri. Na wengi wa maulamaa na wanazuoni wanaamini kujengwa kwa mji wa Neom ndio maandalizi ya kuandaa mapokezi ya Masihi Dajjal ama mpinga Kristo na mahala patakapokuwa ngome ya ufalme wake. Kinachotia wasiwasi zaidi ni kwamba simulizi za Masihi Dajjal zinadai kuwa Dajjal atazunguka dunia nzima kufanya vurugu zake. Kwa dunia ya sasa, ukijiuliza ataupataje uhuru wa kuingia katika kila nchi, jibu linakuja, inasemwa watakaokuwa raia wa Neom City watakuwa na uraia wa kimataifa. Yaani raia wa Neom City wanaweza kwenda popote pale duniani akiwa na haki zote kama raia wa nchi anayokwenda, na wala hata hatodaiwa visa kuingia katika nchi hiyo. Ili halikuonyeshi kuwa itakuwa ni moja ya dalili kuwa Dajjal atakayezunguka dunia nzima atatokea hapo mji wa Neom. Na maandiko yanasema Masihi Dajjal ama mpinga Kristo atakuwa na jeshi la watu 70,000 chini yake. Dalili zinaonyesha jeshi hili pia atalipata kwa urahisi toka katika utawala wa mji huru wa Neom.
The Story Book.
Baada ya habari hizi ambazo zinakupa ufahamu wa ziada kuhusu asili ya Masihi Dajjal na labda ujio wake katika dunia ya sasa, wako ambao hawajapata kusikia habari zake, kwani mpinga Kristo ama Masihi Dajjal atakapokuja duniani Atafanya nini? Na kwa nini azungumzwe kwa hofu kama kiumbe wa kutisha na kuogopwa atakapokuja duniani? Kwanza tuanze na kuipata tafsiri ya jina lake. Neno Masihi ni neno lenye asili ya Kiarabu ambalo moja kati ya maana zake ni mwenye kutembea dunia nzima. Amepewa jina hili kwa maana maandiko yanasema Masihi Dajjal ataizunguka dunia nzima kufanya fitina zake na mitihani yake kwa wanadamu. Na pia neno Dajjal ni neno la Kiarabu linalomaanisha muongo aliyevuka mipaka au muongo kupita kiasi, aliyekithiri katika uongo. Na wengine wanalipa neno Dajjal tafsiri ya ziada likimaanisha mhaini mkubwa na mleta mabalaa. Kwa hivyo ukiunganisha maneno haya mawili, Masihi na Dajjal, na neno Dajjal, unapata maana ya kwamba huyu ni Masihi wa uongo, mpotoshaji atakayeizunguka dunia nzima kusambaza fitna na kufuru kwa Mungu wa ukweli, akiwashawishi wanadamu kumsadiki yeye ya kwamba ndiye Mungu. Lakini kwa mujibu wa Sheikh Yasir Qadhi ni kwamba Masihi Dajjal ataizunguka dunia nzima, lakini si kwa maana ya kila kona ya dunia, bali ataifikia miji yote mikubwa ya dunia nzima, isipokuwa kwa mujibu wa imani ya Waislamu, Masihi Dajjal atashindwa kuingia katika miji miwili tu, nayo ni mji mtakatifu wa Makka na mji wa Madina. Kulingana na moja ya hadithi za Mtume Muhammad, Muhammad ndiye ambaye kwa kiasi kikubwa amesimulia juu ya kisa cha Masihi Dajjal. Masihi Dajjal atazaliwa kutoka kwa mwanamke wa Kiyahudi, kwa hivyo Dajjal atakuwa ni mwanadamu. Na kwa vile Wayahudi huchukua nasaba zao kutoka kwa mama zao, basi Masihi Dajjal naye atakuwa ni Myahudi. Na inasemwa hata idadi kubwa ya wafuasi wake ama watu watakaomsapoti watakuwa ni Mayahudi. Basi mwanzoni atakapojitokeza Dajjal atadai kuwa yeye ni mtume, yeye ni nabii, lakini baadaye kiburi chake kitaongezeka na atajitangaza ya kwamba yeye ni Mungu. Moja kati ya hadithi za Mtume inasema Masihi Dajjal atakuja duniani akitokea nchi za mashariki katika mahala panapoitwa Khurasan, na mji hasa ambao atasimama kujinadi kwa mara ya kwanza na kuanza kufanya vimbwanga vyake utakuwa ni mji wa Isfahan, mji ambao hivi sasa uko katika nchi ya Iran. Na kisha baadaye atapata mashiko zaidi na umaarufu duniani atakapokuwa katika nchi ya Iraq na Sham. Huko atafanya mabalaa kwelikweli kiasi dunia nzima itafikiwa na habari zake. Masihi Dajjal atajitokeza wakati ambapo dunia itakuwa imedhoofika kwa sababu ya ukame utakaodumu kwa miaka 3 mfululizo. Katika mwaka wa 3 kutakuwa hakuna dalili ya mimea kustawi na wala hakutakuwapo na mvua kabisa. Masihi Dajjal ama mpinga Kristo atajitokeza wakati wa machafuko makubwa, vita vikali na umwagaji damu. Kwa maneno ya Muhammad anasema kuwa itakuwa ni wakati wa vita kali kiasi ndege warukao angani wakati huo hata nao watapukutika wakidondoka chini na kufa kwa ukali wa vita inayoendelea ardhini. Na itakuwa ni wakati wa njaa na ukame. Basi Masihi Dajjal atakapojitokeza atakuwa ni mtihani mkubwa kwa watu wakati huo, kwani atakuwa akiwalinda wafuasi wake na vita hizo. Pia atawanusuru na njaa na adha zingine za ulimwengu wakati huo. Na ili uwe mfuasi wake, basi unachopaswa kufanya ni kukubali ya kwamba yeye ni Mungu. Maandiko matakatifu yanasema Masihi Dajjal atapiga kelele kwa nguvu, kwa sauti yake kubwa kiasi kwamba kila kiumbe atamsikia. Atasimama, atasema, enyi marafiki, mimi ndiye yule mliyekuwa mkinisubiri. Mimi ndiye niliyewaumba na aliyewafanya nyinyi mkawa wazuri, na mimi ndiye mpaji wenu mkubwa kabisa. Na hapo Dajjal atakuwa amejitangaza rasmi kuwa yeye ndiye Mungu. Kulingana na maandiko matakatifu ya dini ya Kiislamu, Masihi Dajjal ataishi duniani kwa siku 40 tu, lakini miongoni mwa siku hizo hazitakuwa za kawaida. Siku ya kwanza itakuwa na urefu sawa na mwaka mzima, na siku ya pili itakuwa na urefu sawa na mwezi mmoja. Siku ya tatu itakuwa na urefu sawa na wiki moja, na kisha siku zinazofuata zitaanza kwenda kama siku za kawaida.
Na kama linavyojieleza jina lake Masihi Dajjal, ataranda kuizunguka dunia nzima kuwapa wanadamu mitihani mizito. Masihi Dajjal usafiri wake atakuwa akimwendesha punda mwekundu. Waweza kujiuliza Masihi Dajjal ataizungukaje dunia nzima ndani ya siku 40 tu? Lakini umesikia ya kwamba siku hizo tatu za mwanzo zitakuwa na urefu usiokuwa wa kawaida. Hata hivyo, hatozunguka dunia kwa kupanda ndege kama mnavyohangaika nyinyi. Masihi Dajjal usafiri wake atakuwa akimwendesha punda mwekundu, punda ambaye ana manywele mengi. Na punda huyo atakuwa na spidi ya ajabu. Atakapotupa jicho lake linapoishia, basi ndipo urefu wa hatua zake za mbio. Basi tazama mtihani unapoanzia. Wakati huo wa vita, njaa na ukame, Masihi Dajjal atakuwa na uwezo wa kugawa vyakula vingi mno kwa watu wenye njaa, hata wawe wengi kiasi gani. Na kwa namna hiyo atajikusanyia maelfu kwa maelfu ya wafuasi. Na kwa ulinzi na starehe anazozitoa kwa wafuasi wake, basi kwa wakati huo wa dhiki, wanawake ndio kwa wingi wataomfuata Masihi Dajjal na kumwamini. Dajjal atakuwa na uwezo mkubwa wa miujiza. Ataiamuru mbingu imwage mvua na mvua itanyesha kweli. Atasema, kwa ruhusa yangu mvua nyesha, na mvua itanyesha kweli. Na kisha atasema, toa mimea ewe ardhi, na ardhi itatii kweli na kutoa mimea. Atasema, mahindi ota na yataota, maharage stawi na yatastawi, na kila atakachokichagua yeye kiote, basi ardhi itamkubalia na kustawisha tena kwa haraka. Na kwa maajabu, ardhi haitotema mimea tu, bali ataiamuru na ardhi itatapika madini ya thamani, dhahabu, almasi na mengineyo vitasambaa juu ardhi kwa amri yake Masihi Dajjal. Basi simulizi zinasema Dajjal atakapokuwa akitembea, jua litamfuata likiongozana pamoja naye, na wingu la moshi litakuwa mbele yake, na mlima mweupe utakuwa nyuma yake. Watu waliosongwa na njaa wataiona neema ya chakula kingi mno na kizuri katika mlima huo. Wanasema Masihi Dajjal atakapokujia atakuja na moto na pepo. Ukikubali kwamba yeye ni Mungu, basi anakuingiza katika pepo yake. Lakini ukijiona umeingia katika pepo yake, maana yake umemkubali Mungu wa uongo, na hivyo kiuhalisia imani yako ni haba, nawe utakuwa ndio umeingia kwenye moto wa Mungu wa kweli. Na ikiwa utakataa juu ya uungu wa Masihi Dajjal ama mpinga Kristo, basi atakutupa kwenye adhabu zake kali na moto. Lakini hilo litathibitisha wewe ni mwenye imani thabiti kwa Mungu wa ukweli, na kwa hivyo ukiingia kwenye moto wake, hatua chache tu ndio kuingia kwenye pepo ya Mungu wa ukweli. Dajjal kukutana naye ni mtihani mkubwa sana, kwa maana ana mambo mazito ya kuweza kuitikisa imani yako. Masihi Dajjal ama mpinga Kristo atakuwa na uwezo wa kufufua watu. Kama utakutana naye na akakushawishi usadiki kuwa yeye ni Mungu, basi miongoni mwa vishawishi vyake ni kukufufulia wale vipenzi vyako. Mashehe hulizungumza sana hili, japo nimesikia kutoka kwa Sheikh Yasir Kadhi akisema kuwa uwezo wa Dajjal kufufua watu atakuwa nao kwa mara chache. Mungu atampa huenda mara moja tu nguvu ya kumfufua mtu kwa ukweli, lakini Dajjal atakuwa na majini miongoni mwa wafuasi wake. Basi hawa watakuwa wakimsaidia Dajjal kufanya kiini macho cha kujigeuza na kutokea katika maumbile ya watu anaojifanya amewafufua. Kwa hivyo atamleta mtu mbele yako kana kwamba amemfufua ndugu yako, kumbe ni jini aliyejiweka katika sura ya nduguyo. Fikiria, mtu anakufuata na kusema yeye ni Mungu, na ili umsadiki basi anasimama mbele ya kaburi la mama yako na anamuita mama yako kwa jina lake. Kisha unaona kaburi linapasuka na mama yako anasimama tena akiwa hai, na tena mama yako aliyefufuliwa anaanza kuzungumza akimtukuza Dajjal kuwa ndiye Mungu, na mama yako aliyefufuliwa anakusihi usimkatae Dajjal. Basi wengi kati ya wale wenye imani haba watanasa katika mitego ya Masihi Dajjal, watamsadiki kuwa yeye ndiye Mungu.
The Story Book.
Lakini kwa wenye imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu, kwa hakika Masihi Dajjal Hatowasumbua kama anavyowasumbua wasiomjua na kumpenda Mungu kweli na kumtii. Kwanza, sifa za Dajjal alivyo zinapoelezwa tu huwa ni dalili tosha ya kwamba yeye Masihi Dajjal ama mpinga Kristo si Mungu. Maandiko yanasema Masihi Dajjal atakuwa na madhaifu ya kimaumbile. Dhaifu lililo kubwa na maarufu zaidi ni kwamba atakuwa na jicho moja chongo. Wanazuoni wa Kiislamu wanasema hadithi zinasema jicho lake moja la kulia litakuwa ni mfano wa zabibu inayoelea. Kwa hivyo macho yake yote yatakuwa na shida, moja halioni kabisa na lengine litakuwa na dhoruba ya kuwa kama zabibu inayoelea ama zabibu mbovu. Na tena hata mwendo wake utakuwa na dosari, kwani atakuwa na miguu yenye matege, hatotembea mwendo ulionyooka. Pia hatokuwa mrefu bali mfupi kiasi. Mungu atakuwaje mfupi? Na Mungu ana jicho moja, tena ana matege. Mungu gani huyo? Na kama haitoshi, Masihi Dajjal anapoelezewa atakuwa na nywele zilizojisokota na pia atakuwa mwenye kifua kipana na maumbile ya misuli iliyoshiba, na umri wake utakuwa ni wa kijana. Lakini pia miongoni mwa dalili za kumtambua Masihi Dajjal, hatokuwa na mtoto. Masihi Dajjal atakuwa na neno kafiri kwenye paji la uso wake. Hapa nifafanue, wako watu wenye kasoro za fikra wanaowaita watu wa dini zingine kuwa ndio makafiri. Ukafiri si dini fulani, bali ni neno tu la Kiarabu ambalo maana yake ni mtu mwenye sifa ya kutenda mambo ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Waweza kuwa Muislamu na ukawa kafiri. Basi kwenye paji lake la uso Masihi Dajjal ama mpinga Kristo atakuwa na neno kafiri, na litakuwa likisomeka kwa wepesi na bayana, na kwa wale wenye imani na Mungu wa ukweli wataweza kulisoma neno hilo, awe mtu amekwenda shule ama hajaenda shule kabisa. Basi kwa wenye akili na mazingatio, kama yeye Masihi Dajjal ni Mungu wa kweli, na kwa nini awe na madhaifu yote haya na aibu za kimaumbile?
The Story Book.
Nianze na kukujuza juu ya ndoto aliyowahi kuiota Mfalme Nebukadneza, miongoni mwa ndoto ambazo ni maarufu sana duniani. Ndoto ya Mfalme Nebukadneza, aliliota sanamu. Lile sanamu lilikuwa limegawanyika katika vipande vitano. Vile kila kipande kilikuwa kikimaanisha moja kati ya utawala ambao uliwahi kupata kutokea duniani, na pia utawala wa mwisho kabisa ulikuwa ni ishara ya utawala ambao ndio utakuja kuifanya dunia ifikie mwisho wake. Sanamu aliloliota Mfalme Nebukadneza, kichwani mwake, sehemu ya kichwa lilikuwa linaonyesha juu ya utawala wa kwanza kabisa wa dunia, utawala wa Wababiloni. Kisha ukafata utawala wa Waamedi na Waajemi. Halafu baada ya hapo ukafuata utawala wa Wagiriki. Na kama tunavyojua, baada ya utawala wa Wagiriki ukafuata utawala wa Warumi. Halafu chini kabisa ya sanamu lile kukawa na muunganiko wa chuma na udongo. Chuma na udongo viliashiria utawala wa mwisho wa dunia. Lakini kwa nini iwe chuma na udongo? Udongo ni mamlaka ya kidunia ambayo katika tafsiri ya kawaida kabisa inaashiria taifa litakalokuwa na nguvu kubwa zaidi duniani. Lenyewe halitaweza kuitawala dunia peke yake, italazimu liungane na nguvu nyingine, na nguvu hiyo ni nguvu ya chuma. Taifa linalotambulika duniani kuwahi kuwa na nguvu kubwa ya chuma ni taifa la Warumi wa Roma. Lakini kule Roma ni kipi chenye nguvu kubwa zaidi? Nikuulize swali, ni mamlaka ya serikali ama ni mamlaka ya kidini? Mimi sijui. Kimojawapo kati ya hivyo chenye nguvu zaidi Inaaminika kitaungana na taifa lenye nguvu zaidi duniani kuunda utawala wa awamu ya mwisho wa dunia, utawala wa chuma na udongo. Hii ndio tafsiri hivi sasa inavyofanyika kuhusiana na ndoto ya mfalme Nebukadneza. Kwa hivyo wako watu wanaotafsiri ya kwamba kwa sababu hiyo basi hivi vitu viwili tulivyovisema hapa ndo vinatusukuma kuelekea katika ile iitwayo awamu ya mpinga Kristo. Ni kwa nini? Tukirudi kusoma katika Biblia kitabu cha Ufunuo inasimulia juu ya kuja kwa mnyama mwenye pembe tatu. Mnyama huyu mwenye pembe tatu, pembe yake ya katikati iliyo ndogo zaidi ndiyo itakuwa pembe yenye nguvu zaidi. Hapo fikiri tena kwa makini. Kwa tafsiri zinazofanywa na wanazuoni zinasema ya kwamba pembe hizi tatu, mojawapo ni taasisi moja kubwa ya kimataifa yenye nguvu zaidi duniani. Ni ipi? Soma. Halafu pembe ya pili itakuwa ni taifa lenye nguvu kubwa zaidi duniani. Pembe ya tatu itakuwa ni mamlaka ya kidini ambayo yenyewe itakuwa na ushawishi mkubwa sana kwa watu, na watu wataitazama hii pembe ya tatu iliyo ndogo kana kwamba yenyewe ndiyo nyepesi isiyokuwa hatari zaidi, lakini wafasiri wa mambo wanasema yenyewe ndio italeta dhahma zaidi. Tena kiongozi wa hiyo pembe ya tatu ndio yawezekana kwa kina kabisa akawa ndiye mpinga Kristo. Wanasema hivyo eti. Ni ipi hiyo pembe ya tatu? Ni mamlaka gani hiyo ya kidini? Sijui. Lakini haya yanayosemwa na Biblia, kitabu cha Ufunuo, na hiyo ndoto ya mfalme Nebukadneza iliyo maarufu miongoni mwa Wakristo, vinaelezea kwa kina juu ya utabiri wa ujio wa mpinga Kristo, na inawezekana akawa ni nani. Japo ukisoma vizuri kwa kina kuhusiana na uchambuzi wa Wakristo kuhusiana na mpinga Kristo, wanaamini itakuwa ni namna ya mfumo wa maisha itokanayo na maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi na maendeleo ya kisayansi, namna itakayotuleta katika mfumo mpya wa maisha utakaotubadilisha kutoka katika njia ya Mungu na kwenda katika njia isiyo sahihi. Ila yote katika yote, nikirudi katika mafundisho ya Waislamu, nitawajuza juu ya jambo moja. Wanasema hatokuja mpinga Kristo ama Masihi Dajjal mpaka itakapofika wakati mimbar ama wahubiri watakaposahau kumtaja ama kumzungumza Masihi Dajjal. Lakini hivi sasa kwa wenye mazingatio, kumbukeni jambo moja. Kila aliye msomi wa dini ya Kiislamu anapofanya mawaidha yake hivi sasa, kwa hakika ameshamzungumza Masihi Dajjal. Nadhani tukumbuke ule msemo wa Kiswahili usemao ngoma ikivuma sana yakaribia kupasuka. Nina wasiwasi kama tutaendelea kuzisikia sana hadithi za Masihi Dajjal kwa miaka michache ijayo. Ninachokiona, nyakati zimefika na ujenzi wa mji wa Neom unanipa shaka kubwa mno. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April Professor. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
The Story Book.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April Professor. Na leo alhamdulillah nimependeza kwa kuvalishwa na Kanzu Empire walioko Kariakoo, mtaa wa Mkunguni na Livingstone. Kama ukitaka kuvaa na kupendeza kama mimi, basi tembelea dukani kwao, ama kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba hii iliyoko katika screen yako. Vile vile tembelea kurasa zao za mitandao ya kijamii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Oh, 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 oh yeah. Dress to impress. Chapa suti ikazie.
Na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Kwa sasa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe, ama unaweza kuwacheki kupitia WhatsApp namba 0756034313 au 0222182557. Better look classic, smart and fabulous. Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo, karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.
Hii ni tip muhimu kwa wanaume na wanawake. Pendeza na ongeza thamani yako kwa kuvaa saa kali na sio feki kutoka Arif Quality. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @arifquality_ au kwa mawasiliano 0758000555, na kwa wepesi zaidi fika dukani kwao pale Palm Village Mikocheni au Dar Fish Market.